For the public consumption. Gentleman is here.
Ukiachana umaarufu na maisha ya anasa ambayo amekuwa akiishi na kutuonesha Floyd Mayweather, mwanamasumbwi kutokea nchini Marekani tangu mwaka 2023 mwezi Oktoba, vita vilipozuka kati ya Hamas pamoja na Waisrael, mwanamasumbwi huyu aliweza kuguswa pakubwa sana, hasa kwa kutoa misaada ya vyakula pamoja na fedha, huku akituma ndege binafsi kwa ajili ya kuwasilisha vitu hivyo kwa Waisrael, tena kuzungumza na jeshi la IDF kwa upande huo, lakini pia kuambia kuwa wapambane kwa ajili ya taifa lao, lakini kuonesha wazi kuwa anachukizwa na kile ambacho kimetokea. Sasa hajiishi hapo. Floyd Mayweather imeelezwa na TMZ ya kuwa amefunga safari yeye mwenyewe kutokea Marekani mpaka Tel Aviv huko Israel, na amefanya hivyo kutembelea wahanga ambao waliweza kuathirika na vitu hivyo ambavyo vilianza tangu mwishoni mwa mwaka 2023, na sio hivyo tu, kukutana na jeshi la IDF na hata kujitolea kufanya mapambano kadhaa na baadhi ya wanajeshi kutokana na kuwa kulikuwa kuna mapambano ambayo yalikuwa yametayarishwa kwa ajili ya sehemu tu ya burudani, so akafanya hivyo licha kuwa haijafahamika kwenye mapambano ambayo ameweza kushiriki na jeshi la Israel kama kuna pambano lolote ambalo alishindwa. Lakini tu kitu kikubwa ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwenye taarifa hii ni kuwa Floyd Mayweather, ukiachana na kutembelea baadhi ya maeneo kwa Israel, imeelezwa kuwa moja kitu ambacho kimeweza kuwagusa watu wengi kwa sasa ni kuwa mwana masumbu huyo aliamua kupiga goti na kusali katika ukuta huu ni Western Wall, mahala patakatifu kwa huko Israel ambako Wajewish wamekuwa wakitumia kama sehemu ya kufanya maombi. So Floyd Mayweather naye akaamua kupiga magoti na kuomba, yani kuomba amani juu ya kile ambacho kimechukua nafasi kwa ukanda huo. So hizi ni picha za matukio mbalimbali ambayo yanamuonesha Floyd Mayweather, ikiwemo hili la kuamua kusali. Yani ni vitu ambavyo licha ya uhuni ama maisha ya ajabu ambayo amekuwa akiishi Floyd Mayweather, lakini tangu vita hivi vitokee kwa huko Gaza imekuwa ni tofauti sana, hasa upande wa reaction yake kama hivi ambavyo kwa sasa ameweza kufanya. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.